Masanja Television, we do gospel.
Mtazamaji wa Masanja Television, tukiwa tumeuanza mwaka mwingine mpya, mwaka 2019, tukiuhama mwaka 2018. Nipo na Minister Joel Lwaga hapa nchini Tanzania. Kaka Joel, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe.
Amina. Tumetoka mwaka 2018, tumeelekea mwaka 2019. Kwanza hongera kwa hilo.
Nashukuru sana, asante sana.
Kwako lilipanga au limekuwa ni kusudi la Mungu kwako?
Naamini ni kusudi la Mungu kwa sababu tunaweza tukapanga vitu lakini Mungu ndo muamuzi wa mwisho.
Sawa. Tumeona ukifanya vizuri, Mungu akikusaidia ukifanya vizuri sana, ukitangaza Tanzania nje ya mipaka na vitu vingine kama hivyo vikiwa vinaendelea. Umejipangaje kutoka katika mwaka 2018 kuhamia mwaka 2019 kihuduma?
Kiukweli nimejipanga vya kutosha kuhakikisha ya kwamba tunawafikia watu wengi zaidi kuliko ambao tuliwafikia mwaka 2018. Kama 2018 Mungu ametufungulia Afrika Mashariki, tunaamini muda sasa wa na sisi kufika mbali zaidi nje ya Afrika. Kama mwaka 2018 tumeweza kufanya kama hivi collab na mtu anakutoka Afrika Magharibi, tunaamini mwaka 2019 tutapata watu kutoka nje kabisa ya Afrika ili kuhakikisha kwamba injili inafika mbali zaidi, lakini pia mziki wetu wa Tanzania unafika mbali zaidi.
Sawa. Umekuwa ni mmoja kati ya watu ambao mnaenda kuperform kwenye ibada kubwa, mkesha mkubwa wa kuuaga mwaka. Una experience nini kwa Tanzania kwa kuandaa matamasha makubwa kama haya?
Mimi nafikiri tuendelee ku pull up our socks kwa sababu ni mwanzo mzuri, na naamini tukiendelea kuwa na events za namna hii nyingi, tutajikuta tunatengeneza watu wengi zaidi. Unajua matamasha pia yakiwa machache, wakati mwingine unakuwa na watu wale wale, unashindwa kugundua watu wengi ambao wanakuja na wanafanya vizuri. Kwa mimi namshukuru Mungu kwa sababu anatupa nafasi. Mwaka jana mimi nisingeweza kuja kwenye tamasha kama hili, lakini mwaka huu nimeweza, manake mwakani anaweza akapatikana tena mtu mwingine ambaye anaweza akawa anafanya vizuri.
Sawa. Chris Shalom ni moja kati ya watu wana wenyewe wataenda kuperform, na tunajua una collabo na Chris Shalom, mmefanya nyimbo ambayo inafanya vizuri sasa hivi Tanzania na nje ya Tanzania. Kitu gani ambacho kitaenda kutokea hapo?
Nafikiri watu wasubiri waone kwa sababu inaenda kupanda muda si mrefu. Nafikiri itakuwa ni kitu kizuri sana.
Asante sana, Mungu akubariki. Neno moja tu kwa wapenzi wa muziki wa Injili, mashabiki, watu wanaomfuatilia Joel, unawaambia nini? Unawaahidi nini katika mwaka 2019?
Na mambo makubwa yanakuja, kuna kolabo kubwa sana za kimataifa ambazo ziko, nyingine zimeshakamilika, nyingine zitatoka na kolabo za ndani, maana watu wengi wamekuwa wanasema kwa nini hatuna kolabo za ndani za sisi wenyewe? Zinakuja nyingi sana, lakini mwaka 2019 mwaka ambao namwamini Mungu lebo yangu itakuwa imekamilika katika maandalizi kwa ajili ya kusaidia wanamuziki wachanga wanaoanza. Lakini pia si tu hivyo, naamini Mungu atatufungulia milango ya kimataifa zaidi.
Sawa, umezungumzia kuhusiana na lebo, unaweza kutudokeza kidogo? Lebo ni inaenda kwa jina gani na lengo la hilo lebo kuianzisha ni nini?
Na maono ya muda mrefu sana, na watu kama wanafuatilia hata post zangu za Instagram, kila post yangu lazima inakuwaga na neno Heaven Culture on Earth. Kwa lebo inaitwa Heaven Culture on Earth au HCE. Kwa hiyo hata ukiona kwenye profile yangu kuna maana niliandika President of HCE. Kwa hiyo ni maono ya muda mrefu sana, nimekuwa nao miaka 7 sasa. Kwa hiyo ni lebo ambayo itakuwa ni kamili kabisa na studio kwa ajili ya kuequip na kuwasaidia vijana kurekodi, kufanya video na kuwapromote ili kuhakikisha kwamba wanafika mbali.
Kwa tutegemee watu kutokea mikononi mwa Joel Lwaga ambao watafanya vizuri pia na kuiwakilisha Tanzania kwenye upande wa gospel nje ya mipaka nchi yetu.
Kabisa kabisa kabisa.
Mungu akubariki sana kaka.
Amen, asante sana.
Juma njema.
Amen bro.
Asante, endelea kutufuatilia, tunaendelea kukupa exclusive interview kutokea uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Mimi jina langu naitwa Evan Masanja Television. Asante.
Masanja Television, we do gospel.